Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Kuna wakati kama mwanaume unapaswa kuchukua maamuzi yaliyo sahihi na magumu kiupande mwingine ambayo hayawezi kuathiri upande wowote ule. Bwana Abdul Nasibu Diamond Platnumz baada ya swala lake na Tanasha Donna kuonekana limemfikia kooni, bwana ameamua kufunguka na kutoa majibu ambayo kila mmoja atamweka kuwa sawa sasa, kwa sababu pande nyingi zilikuwa zikijiuliza inakuwaje Abdul Nasibu Simba, mtu ambaye tunamwamini na tumemkabidhi kijiti cha kuweza kupeperusha bendera yetu nje ya mipaka ya Tanzania na ndani ya mipaka ya Tanzania, kwenye swala zima la muziki, masuala yake ya mahusiano yanakuwa yanateteleka, lakini yeye mwenyewe anashindwa kutoa tamko. Hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kikiwachanganya watu wengi zaidi na kufanya watu kuwa na maswali mengi pasipokuwa na majibu wakati mwingine, lakini pia vile vile watu wakaona kwamba inakuwaje na mwanamke wake aliondoka huku yeye akiwa nchini Kenya, akiwa nchini Marekani, sorry. Na hata hivyo Tanasha Donna alitimkia zake nchini kwao Kenya baada ya kuonekana moja kwa moja ndugu zake na Abdul Nasibu Diamond Platnumz wamemletea maswala ambayo yeye kiupande wake alikuwa hayaelewi. Kwa hivyo baada ya swala hilo Abdul Nasibu ameamua kulitolea ufafanuzi mzuri swala lake na kusema kwamba yeye hayupo tayari kuona kabisa kwamba moja kwa moja mtu anafanya vitu ambavyo anajitakia au anafanya kinyume na vile ambavyo wanakuwa wamekubaliana. Bwana, ninaweza nikasema kwamba nyimbo ya Gere ambayo alifanya Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake huyo Tanasha Donna walifanikiwa kupata mtoto mmoja, Nasibu Junior JR. Katika nyimbo ile ya Gere naweza nikasema kwamba mambo mengi yamezungumziwa, ikiwemo kwamba Abdul Nasibu pamoja na Tanasha Donna walikuwa wameahidiana vitu vingi zaidi ndani ya Gere. Anakwambia kwamba unataka koni, basi amini kabisa kwamba nitakupa na utalamba yote, na moja kwa moja anasema kwamba usiniache kwa sababu watu wataongea maneno mengi, wapo wengi wanaoona Gere. Lakini zikiwa zimepita wiki mbili tu baada ya kibao hicho kutoka, na ndipo wawili hao wametengana. Nini chanzo au nini kilichofanya yote hayo? Inasemekana swala kubwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuachia ngoma yake ya Jeje, na moja ya vitu ambavyo vimemkwaza Tanasha Donna kwamba ile nyimbo yake haikupewa airtime ya kusikilizwa kwa muda mrefu zaidi katika akaunti ya YouTube ya nguli huyu wa Bongo Flava Abdul Nasibu Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa akiamini kabisa nyimbo ile ilikuwa inapaswa kupewa takriban hata mwezi mmoja pasipo kupostiwa kitu chochote kile, lakini Abdul Nasibu na Diamond Platnumz akaona ni vyema aachie mkwaju wake na track yake iliyokwenda kwa Jeje na ambayo imekwenda kutikisa na mpaka kuishusha Gere ndani ya number 1 on trending katika platform ya YouTube. Na hivyo inaonekana kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea, lakini masuala mengi unaambiwa kabisa kwamba kuta zingekuwa zinaongea basi zingeongea mambo mengi. Na leo hii Diamond Platnumz amefanikiwa kupata ubalozi na ambapo amelamba bonge moja la dili. Bwana, huyu mtu amekuwa kila siku akipata vitu na fursa nyingi zinaendelea kumwagika kwa upande wake. Wanasema kwamba siku zote mwenye nacho huongezewa na asiye nacho hupokonywa hata kile kidogo alichonacho hupewa mwenye nacho zaidi. Huo ndo ukweli halisi, lakini Diamond Platnumz inapaswa kuchukua maamuzi magumu wakati mwingine, kwa sababu si kwamba mwanamke pale tu ambapo anaamua kufanya vitu au akaamua chochote kile basi na wewe unafata vile ambavyo ametaka. Mimi naweza nikasema Abdul Nasibu amechukua maamuzi ya kiume zaidi, kwa sababu amesema hayupo tayari kuona mtu anafanya vile ambavyo anajitakia mwenyewe au anakuwa anafanya mambo tofauti kabisa. Na ukifuatilia kabisa kwamba Tanasha Donna alianza chokochoko na alianza mbwembwe, ambapo alianza kuwa block na kuunfollow ndugu zake wa Abdul Nasibu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na tunaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz anaamini na kuishi katika yale ambayo mama yake anayazungumza, kwa sababu tunaambiwa kwamba mama ndiye Mungu wetu wa pili kwa hapa duniani. Kwa hivyo Abdul Nasibu anaamini kitu kama hicho, na ukifuatilia kabisa kwa ukaribu kwamba Diamond Platnumz amepitia hustling nyingi zaidi akiwa na mama yake, ili hali kama hakuna mtu ambaye anaweza kumshawishi leo hii Diamond Platnumz aweze kukaa clear kabisa na baba yake mzazi ambaye aliwakimbia miaka mingi iliyopita na baadaye kuja kujitokeza baada ya Abdul Nasibu kuwa na jina kubwa na kufanikiwa kimuziki, lakini hakuna mtu ambaye ameweza kumshawishi Diamond Platnumz aweze kumsamehe baba yake huyo na kuweka tofauti zao pembeni. Lakini mwisho wa siku wamekuja watu mpaka kutoka nchini Uingereza, lakini Abdul Nasibu bado ameendelea kusimamia msimamo wake ule ule. Unahisi ni nini ambacho kinaweza kikaja kumbadilisha Abdul Nasibu na kuwa anasikiliza vile vitu ambavyo watu wanakuwa wanampa ushauri? Mimi kwa upande wangu naweza nikasema wakati mwingine yale ambayo anayafanya yanakuwa ni sahihi kwa upande wake na kuweza kuona kabisa ana protect career yake ya muziki, kwa sababu maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa kwamba Tanasha Donna alikwenda kwa Abdul Nasibu kwa manufaa yake binafsi. Tumeona kabisa amepata umaarufu mkubwa, lakini pia vile vile alifanikiwa kufanya naye kazi ambavyo vitu hivyo watu wengine hawakuanzia kupapalikia vitu kama hivyo. Na imekuwa ghafla bin vu Tanasha Donna alinasa mimba ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja alibaki akishangazwa. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu. Matukio Online TV ndio sehemu pekee ya wewe kupata matukio yote ambayo yanaendelea kwa wakati muafaka kabisa. Asante sana.